Umoja wa Mataifa umeonya kwamba siasa za chuki na kikabila nchini Guinea zinaweza kusababisha ghasia katika kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 18. Afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet na kaimu mshauri maalum kuhusu mauaji ya halaiki Pramila Patel wametoa wito kwa wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi huo kujiepusha na kutoa maneno ya chuki. Rais Alpha Conde ambaye anagombea muhula wa tatu madarakani na wenye utata anaungwa mkono na jamii ya Malinke, huku mpinzani wake Cellou Dalein Diallo akiungwa mkono na watu wa jamii ya Fulani, japo wote wanasisitiza kwamba wanaungwa mkono na kila kabila. Watu 50 wamefariki kufikia sasa katika maandamano ya kupinga Rais Conde kugombea muhula wa tatu madarakani. Polisi wamekabiliana na waandamanaji mjini Jakarta katika maandamano ya kupinga sheria mpya ya kazi. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Sheria ya kusimamia namna ya kuunda nafasi za kazi nchini Indonesia ambayo ilipitishwa na bunge inatarajiwa kubadilisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa kazi na namna ya kusimamia mali asili nchini humo. Sheria hiyo ilipatikana baada ya mabadiliko ya sheria za awali 79 na inalenga kusaidia katika kuvutia uwekezaji chini ya utawala wa Rais Joko Widodo. Russia imesema kwamba Kyrgyzstan imeingia katika machafuko na kwamba Moscow ina jukumu chini ya mikataba ya sasa ya kiusalama kuzuia hali hiyo kuharibika kabisa. Russia ina uwanja wa ndege wa kijeshi nchini Kyrgyzstan. Maandamano yamekuwa yakifanyika Kyrgyzstan kufuatia uchaguzi wa bunge Jumapili ambao wakosoaji wa serikali na wafuatiliaji wa mataifa magharibi wanasema kwamba ulikumbwa na udanganyifu wa kura. Waandamanaji walivamia majengo ya bunge siku ya Jumanne na makundi yanayopingana yamedai kutoa madaraka. Makundi matatu ya upinzani yamependekeza watu wanaostahili kuchukua nafasi ya waziri mkuu kwa muda na kusimamia uchaguzi mpya katika miezi michache ijayo. Mwana ufalme wa Uingereza William na mwanaharakati wa mazingira David Attenborough wamezindua tuzo kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Inatarajiwa kwamba tuzo hilo la Earthshot litatoa suluhisho 50 kwa matatizo ya hifadhi ya mazingira ifikapo mwaka 2030. Karibu dola milioni 1.3 zitatolewa kwa washindi kila mwaka kwa muda wa miaka 10 ijayo. William amesema kwamba miaka 10 ijayo itakuwa mtihani mkubwa wa kukarabati dunia.